Yes, leo tunarusha tangazo kupitia Meta Ads Manager. Kwa hiyo tunaangalia katika zile objective tunarusha. So hatua kwanza kama kawaida, una logins kwenye application yako ya Meta Ads Manager. Una logins, unabonyeza mimi hapa nisha logins, kwa hiyo nitaingia moja kwa moja kwenye application. So na logins kama password ya Facebook, then unaingia. Hatua inayofuata ni kwenda kubonyeza mstari hichi kialama cha hii alama kujumlisha hapa juu ya rangi ya kijani na hii hapo. Then ukishabonyeza unaibonyeza hivi alama kijani, then inakuja hapa kwenye hizi campaign. So sasa tuna kurejea, unaona hizi tofauti hizi hii Meta Ads Manager tunasema ina objective nyingi au ina goals nyingi, ina goals sita. Kwanza engagement, ya pili awareness, ya tatu traffic, ya nne leads, ya tano sales na hapo promotions. So sisi leo tunaangalia nani moja moja, tunaangalia hii leo tutajifunza kuhusu hii engagement hapa. Leo tutafanya tangazo kupitia engagement. So tutatumia hii engagement. Hapo tunasema ni objective au ni lengo la kampeni yetu. Tulisema hii engagement lengo lake, tukibonyeza engagement, tukitengeneza tangazo tukasema tuweke kwenye engagement, maana yake itatuletea traffic kwa either kwa nani Facebook Messenger au WhatsApp. So ngoja tufungue tuanze. Leo tunatengeneza tangazo. So hatua ya kwanza utaibonyeza engagement kama hivi. Hapa itakuletea vitu viwili. Itakuletea, umeona hapa kuna option inakwambia hii neno imeandikwa quick create, maana yake unaweza uka create hapo, na maana quick create maana yake Facebook wameshatengeneza urahisi, wamekurahisishia uko tayari kuset tangazo moja kwa moja. So wanasema get post engagement, maana yake anasema quick setup engagement campaign that gets get post engagement, maana yake ni kama unarusha tangazo alafu watu na interact kwenye ile tangazo lako. So hatua ya pili anasema get message engagement, anasema get message engagement maana yake mtu akibonyeza tangazo lako kwenye hatua hapa ya pili hii message engagement, maana yake watu watakaobonyeza tangazo watakuja moja kwa moja kwenye either WhatsApp messages au kwenye no, watakuja kwenye WhatsApp sorry, au Instagram au watakuja kwenye messengers yako. So mimi kwa hapa nitachagua ya pili, nitachagua option ya pili nitengeneze get message engagement kwamba nipate wateja kubonyeza tangazo langu waje WhatsApp moja kwa moja. So nitakachofanya nitabonyeza engagement kama hivyo. Baada ya hapo, hapo kuna mambo matatu pia. Ngoja ifunguke, itafunga kama hivyo. Sorry, mambo matatu. Kuna mambo matatu. Ya kwanza kuna campaign, ya pili kuna ad set, na ya tatu kuna kitu kinachoitwa ads. Ad set na ad na tangazo lenyewe livyo. So tunafanyaje sasa? Tunaanza ya kwanza ni campaign. Campaign hapa tunaipa jina hii campaign yetu tuipa nini? Tuseme sasa mfano tangazo lako sasa unataka kurusha. Anasema campaign hapa wenyewe wamesha suggest wakasema liite new message campaign. Unaweza ukaacha hivyo hivyo ukaipa jina lolote unataka. Alafu anasema hapa kwenye add special category tunazijaza taratibu. Unabidi uiache hivi. Kama unarusha kuhusu labda matangazo ya ajira za kazi, si unauza nyumba, mambo ya kijamii social hizo, ndio unaweza ukachagua hii option hapa. Lakini kama ufanye tangazo lako la kawaida ya biashara, tunashauri unaacha hivyo hivyo. So hapo kwenye add campaign name hapo unaweza kuweka jina au kaacha hivyo hivyo. Tuseme jina letu tuliite, tuseme tuite jina lolote tu. Wateja WhatsApp au tunasema mfano wa tangazo. Mimi naandika tu jina lolote hapa, tangazo. Unaona lazima ulipe jina kama hivyo. Kwa hiyo kampeni yetu tumeita mfano wa tangazo. Jina letu kumbuka, tangazo letu litajulikana hivyo. Category tumeacha. Tunakuja hapo kwenye budget. Budget hapa napendekeza uweke kuanzia $5. So ndio utapata matokeo mazuri. $5. Nasema hii budget hapo ukitizama kuna mambo matatu. Kuna hii daily, alafu kuna hii lifetime. Lifetime yake ni tangazo liruke, yani liruke tu mpaka wewe mwenyewe utakaamua kulisimamisha. Lakini kwenye hii daily ni kwamba tangazo wakate kwa siku $5, sawa? Mara siku, yani tangazo likate kwa siku $5 au lifanye likate $5 kila siku au likate $5 lifetime, yani kila siku unakata $5. Ndio tofauti ya hivi vitu viwili. So hapo ukiangalia, sisi tunasema ni daily. Ili tangazo letu liruke daily. Bid strategies hii tutasoma siku nyingine. Hii ni sawa na kusema tangazo lako linaweka katika kama vile zile bid kwa Kiswahili sisi tunazitaja zile. Ni tangazo ambalo kwamba hii tutakuja kufundishana siku nyingine. Tuache kwanza tu darasa hili. So kwenye budget hapa ndio kiasi cha pesa tutakachokata. Kwa hiyo tunasema tuweke $5 kwa siku. So baada ya hapo budget tumesema $5 hapo, unaona tayari. Tunakuja unabonyeza neno next hapa. Hii hapa chini next. Tunaendelea kubonyeza next, tunasema next. Next inakuja kwenye ad set, unaona kunakuja hii ni hatua ya pili. Kumbuka hii ni hatua ya pili. Sawa?
Baada ya kubonyeza next, then inakuja hapa sasa tunasema ad set name. Hii ad set name hapo pia unaweka jina. Ad set name maana yake, sorry. Ad set name tumesema ni new message ad set. Hii jina unaweza ukaliacha hivyo kama unavyoweka au ukaweka jina lako lolote unataka. Alafu nasema sasa, unaona hapa kwenye kipengele kimekuja kimesema messages, message apps. Maana yake hapa ndo tunakwenda kuweka kwamba mteja akibonyeza tangazo letu limleta wapi? Sasa tunaenda kuchagua sehemu ambayo tangazo letu kubonyeza. So kwa hapa umeona page yetu ime display, page yetu ni hii hapa imeandikwa Fursa Digital ambayo tutakuwa tutarushia tangazo letu. Alafu wateja tumechagua sehemu moja kwamba mteja akibonyeza tangazo letu atakuja kwenye messengers, Facebook Messengers. So unaweza ukachagua mbili, wakaja na kwenye WhatsApp au wakaja na kwenye Instagram. So hapa tutakachofanya sasa, tunasema wateja wasije tu messengers, waje na WhatsApp. Kwa utabonyeza na hapa hivi, sorry, utabonyeza utachagua WhatsApp kama hivi. So umeona mimi nimechagua WhatsApp na namba yangu WhatsApp ime display hapa. Kwa maana mteja akibonyeza tangazo atakuja moja kwa moja kwenye WhatsApp. Hapo unaweza ukachagua na vile vile nimesema tangazo langu kwa wateja watakazo tangazo langu, wengine watakuja messengers, wengine wataletwa WhatsApp na wengine watakuja Instagram DM kwangu. So umeona faida ya kurusha tangazo. So baada ya hapo tunasema rudi, ukisha set namna hiyo unarudi hapa. Maana tumesema message hapo tumeshachagua application waje kwenye application zote. Schedule tumesema schedule hapo ni kuweka lini tangazo lako lianze kuruka. So kwa mfano kama nimesema labda lianze leo tarehe 4 Disemba saa 10 labda mfano. Unaacha hivyo saa 10. Alafu unasema una set end date hapa. Umeona pameandikwa set end date kwamba tangazo langu liruke lini? Liruke mpaka lini mwisho? Tunasema ukiset end date unaweka hivi. Tunashauri tangazo liruke kuanzia siku 7. Kwa hiyo likianza leo tarehe labda tarehe 4, ukisema mara 7 ni siku 11. Kwa hiyo unasema labda liishie mpaka tarehe 11. Rahisi kabisa. Labda tarehe 11 saa 7 kama hiyo. Baada ya hapo tayari narudi schedule tumesha set. Hii tumeset, hii tumeset na hii ad set name tumeshatengeneza. Tukatengeneza messages hapo tumesema na schedule tumeshatengeneza kwamba tarehe tangazo liruke lini. So tunakuja kipengele cha audience. Audience maana yake kuseti walaji wako. Unabonyeza kama hiyo. Hapo maana yake ni watu gani waone tangazo lako. Ni watu gani? Hapo tunakuja sasa. Tunasema tutengeneze audience. Audience tunasema include this location. Kwa hiyo tumesema watu wote watakaoona tangazo ni kutoka Tanzania. Sasa kumbuka hapo unaweza kuongeza nchi nyingine kwa kusema tu neno add. Oh, sorry, anasema hapa kwa mfano sorry, hapo kunasema kwa kuongeza, unataka kuongeza watu waone nchi nyingine. So unaweza kubonyeza neno edit, bonyeza neno edit location. So unaona hapo kuna Tanzania. So unaweza kuongeza nchi nyingine hapa, hata ukasema labda Malawi, kama tangazo lako unataka liruke Malawi, so utaweka tu Malawi, itakuja kama hivi nchi, utabonyeza Malawi, unaongeza nchi hapa. Ila kwa mfano wa leo tutumie tu Tanzania, tulikuwa tuko Tanzania. Alafu umeona hapa kuna kitu kinaitwa exclude this location. Maana yake kwa mfano kuna labda tangazo lako unataka kurusha labda mikoa mitano tu au minne. So unaweza kubaadhi ya mikoa mingine ukatoka sababu iruke baadhi labda ya Morogoro, Dar es Salaam, labda ikaruka na Morogoro, Dar es Salaam, ikaruka labda na Shinyanga, mikoa mingine ukaiacha. So hapo una exclude, umechagua Tanzania lakini una exclude baadhi ya mikoa, nani mikoa, sorry. Nyingine nasema detail targeting, detail targeting hapa nakuja option nasema include people who match, anasema include people who match, alafu na chini nakwambia exclude people who match. Kwa hiyo unaweza kwa mfano include people who match, ukisema add hapa, anasema include people who match ni kwamba unaweka demographics kwamba eneo fulani, au ukasema demographics, au ukasema watu ambao wana interest fulani ndio unaweka hapa. Kwa mfano add demographics, kwa mfano anasema hivi add demographics, interest or behavior. Kwa mfano unaweza kama mfano interest ukasema tangazo langu mfano mimi nauza natangaza kuuza dawa. Sio tangazo langu la dawa. What I'll do hapa nikisema na search hivi nasema nikasema labda health, unasema health kama hivi. So unaona hapa health and medical. Health and medical watu ambao wako interested ni wako ni karibu milioni, umeona idadi ya numbers can't read. Unaona watu karibu bilioni milioni 600 na umeona hii namba, it's a lot of people. So hapa unasema kwenye interest, so unaweza ku add interest ukasema bana ngoja ni add interest watu wenye kupenda hii health and wellness. Kwa unabonyeza alama cha kujumlisha namna hii kama hapa tu, hapo tayari unakuwa umesha add hawa watu. So unarudi nyuma umeadd, anasema save. Hapo unaona hapa tume include targeting details ni watu wenye kupenda health. Kwa mfano tangazo langu la afya au unauza bidhaa za afya au unauza nguo, pia uta search nguo pale utaandika nguo.
Au umeona vipi? Hii unaweza ukaiacha hivi moja kwa moja. Hii kipengele sikuibiniwa. Cha muhimu kaseti tu location, alafu hapo karuka ukiona pana kuchanganya. Ukiona vipi una set interest pia ili tangazo lako liruke vizuri. Then baada ya hapo unakuja age, umri gani waone tangazo lako, ndo hapa kuset age. Kwa tumesema tangazo langu nataka lione watu umri wa miaka 18 mpaka 65. Au unaweza ukapunguza ukasema bana, mimi nawauzia watu wazima ili tangazo langu, labda waanze vijana wa miaka 24 mpaka mtu wa miaka labda 55. So unakuja tu hapo unasema labda 55. Una set kama hivi. Kwa jinsia hapo unakuja kwenye jinsia, gender, inasema maana yake jinsia inasema waone wa jinsia wote. Kwa hapo unaweka all. Au yule unaweza kuchagua labda tangazo lionekane na wanaume tu au lionekane na watu wote. So mimi nitachagua tangazo tashauri lionekane na jinsia zote. Lugha tunaiacha hivyo, ni kwamba ni Kiingereza. Kwa chini kabisa sasa hapa tunamuuliza, anasema performance may be affected. Anasema hapa inaonyesha kiasi idadi ya watu ambao wataweza kuona tangazo lako. Hapa ana estimate, yani anakadiria makadirio ya watu. Anasema ile tangazo lako kutaonekana na watu kwa mujibu ulivyochagua watu 930,000 mpaka watu 1,100,000. Hapa chini umeona naelezea hapa chini hapa. So baada ya hapo unarudi nyuma, maana yake audience tumeseti. So hapa tuwakumbushe kwamba tumeseti ad set name, tumeseti message apps kwamba watu watakuja kwenye message apps, tukasema tarehe tangazo letu liruke lianze leo leo, au unaweza ukasema hata lianze wiki ijayo, kesho kutwa. Tukaseti audience hapo, umeona. Then cha mwisho tunakuja kuseti ni placement. Placement maana yake tangazo lako lionekane sehemu gani? Yani lionekane sehemu gani? Kwa sehemu hapo tunazungumzia ni kwamba lionekane kule kwenye Instagram Explorer, Instagram Story, Instagram Reels, hapo ndo unapochagua. So anasema advantage plus placement recommended. Kwenye ad placement hapa, ili neno linaitwa ad placement, advantage placement, tunashauri usichague manual. Ili neno limeandikwa manual hapo usichague. Kwa nini manual? Nitakueleza kidogo. Advantage placement ni kwamba Meta wenyewe, algorithm ya Meta inayofanya kazi itaangalia tangazo lako linafanya kazi wapi. Kwa mfano, inawezekana labda linapata interaction nyingi au message unazipata nyingi kutoka kwenye labda kwenye Instagram Explorer. So wenyewe watafanya advantage, watachukua tangazo watalionyesha zaidi kwenye Instagram Explorer au kwenye Instagram search. Ukisema useti manual, manake unaiambia algorithm ya Facebook kwamba placement yangu ukiseti manual hapo, unaiona hapa tukuchagua manual inakwambia device kwamba vifaa ambavyo vitaona tangazo lako vitaona mobile na desktop, hii hapo umeona. Platform itaonekana kwenye Facebook, Instagram na Messenger, umeona. Alafu kwenye feeds kule ambapo tangazo platform itakuwa huko, yani tangazo litakuwa kwenye Facebook, Instagram, Messenger. Feeds ndio kule ambapo tangazo litaonekana. So umeona hapa kuna Facebook feeds, kuna Instagram feeds, alafu kuna marketing place, Facebook marketplace, tangazo litaruka. Kwa hapo ni kama umechagua mwenyewe, umefanya manual. So you can either choose manual ama ukafanya iache algorithm ya Instagram, algorithm ya Facebook irushe tangazo lako kumujibu ya sehemu gani tangazo lako linapata engagement vizuri. So kwa mimi hapa nitachagua placement, nikasema labda nifanye, nitaichagua niseme iwe automatic advantage plus placement, kwamba niache algorithm ya Facebook ichague yenyewe tangazo gani na sehemu gani linafanya vizuri. So tunaenda kipengele cha tatu, tunaendelea hapa, tunakuja kusema hatua ya tatu, tunasema next, tunabonyeza next. Next sasa hapa tumesema kwenye add, kwenye tangazo sasa hapa. Hapo tunapoweka tangazo. Ya kwanza kabisa ad name. Je, sorry, kwanza inasema ya kwanza ni hii hapa, inasema ad name. Ad name manake ile jina la tangazo lako unaliita nini? Kwa mfano, mimi tangazo langu nataka kupunguza watu vitambi. Kwa hapa nitaandika labda vitambi au punguza kitambi. Hapa nitaandika labda punguza kitambi, punguza kitambi. Sawa? Huu ni mfano, au punguza uzito. Jina lolote andika hapo. So ad name nimeipa jina langu punguza kitambi. Kwa unajua sasa mimi tangazo langu hili, tangazo la mwanzo nimerusha kuhusu kupunguza kitambi. So nitakaporusha tangazo lingine nitarusha labda kuhusu punguza labda mazoezi labda ya kegeli au kitu kingine. So unakuja hapa ad set. Ad set manake ad setup manake unatengeneza, je, tangazo lako ni la video, picha au la video, picha au unachagua katika video, picha au la text. Sasa hapa tangazo sisi tuliochagua ni la ambayo unaona amesema single image au video. Sasa hapa kidogo cha kuongezea hapa kwenye format ya tangazo. Hapa kunaweza kuchagua single image ya photo, yani kwa tangazo picha moja, au ukachagua carousel. Carousel hizi carousel naomba izungushe hii hapa. Hii inakuwezesha kuweka tangazo au kuweka picha zaidi ya moja. Unaweza kuweka picha tatu. Au kama ni video ukaweka tatu. Kwa mfano, unaweza kuweka picha ya mtu inaonyesha Kwa mfano ni anapunguza kitambi, ukaonyesha before akiwa na kitambi, no, so, before akiwa na kitambi na baada ya kutumia labda product yako au kutumia bidhaa yako akapunguza kitambi. Au unaweza kuonyesha picha ya kwanza mteja vile alikuwa anatumia, yani hii inaonyesha, yani shortly inakupa option zaidi ya moja. Wewe tuichague hapa uone, tukisema carousel itatuambia tutengeneze, tuchague uweke tangazo ambalo lina zaidi ya picha moja. Lakini ukisema single format au video itaweka video moja au picha moja, so utachagua mwenyewe. Let's say hapa tuseme ni tuchague ni hii hapa carousel, sawa? Ngoja tuchague carousel. Alafu sorry, baada ya kuchagua carousel hapo utarudi setup, tutarudi hapa, tumechagua mfano tangazo carousel, matangazo ambayo unaweza kukaa zaidi ya picha moja. Hadi creative tunakuja sasa hapa ndo tunaweka ile hadi creative hapa tutaweka tunachokiita hadi creative. Unaona hii hapa, naomba tuongee vizuri eh. Hapa lazima tuweke primary text. Primary text hapa ni kwamba unaweka ile sasa unaeleza yani unaweka kwa details za tangazo lako labda let's say kwa mfano, so tuandike mfano hapa, tuweke kwa mifano kabisa, kwa ukipata usichanganyikiwe. Mfano hapo utaandika primary text. Kwa mfano labda je, unataka au unasema je una sorry, unaweza kusema punguza kitambi kwa siku 90 tu, punguza kitambi kwa siku 90. So utaandika maelezo hapo, maelezo yale ya tangazo lako unataka liwepo, unaandika kwa maneno mafupi tu, usiandike maelezo mengi sana. Alafu hiyo ni option ya kwanza. Pili hapa inasema message templates. Message templates ni kwamba ile mtu anavyokuja tangazo utakaporuka sasa, mtu ataanza kukufuata DM, hizi ndio message ambazo zitakuwa zina display hapa. Inasema so hii tuache hivyo, tusiandike, tusifanye vitu complicated sana, tusitengeneze hii tuiache hivi message templates. So baada ya hapo, so vitu vya msingi hapa kabisa, cha kwanza ni kuweka primary text, that's number one. Hii iache kama ilivyo, sawa. So hapa ndipo kidogo kelele za ndege. Alafu so hatua ya kwanza hii ni ya kwanza ni ya muhimu, tumesema hii hapa ya kwanza muhimu, unaweka primary text, that is muhimu. Ya pili kabisa tunasema unakuja kuweka kitu kinachoitwa call to action, ambapo ni hii hapa. Hii ya pili lazima tuweke call to action. Call to action maana unamwambia mteja baada ya kuona tangazo lako achukue hatua gani. So unaweza kumwambia call to action ya send message, na uzuri is algorithm ya Facebook washakutengenezea kila kitu. So mwenyewe utaandika labda get offer au send message au send WhatsApp message. Sasa kumbuka kwenye mwanzo tulisha set WhatsApp, so tunaweza kuchagua hata hiyo WhatsApp tu. Kwa mteja kuona tangazo itamwambia send WhatsApp message. Send WhatsApp message. Moja akibonyeza tangazo tutamleta WhatsApp moja kwa moja. Baada ya hapo carousel card sasa naomba nirudi hapa juu sasa hapa sasa. Hapa baada, kumbuka hapa tumeseti primary text, tumesema ni muhimu, that's number one, very important. Tukasema call to action is very important. So hii ya tatu lakini ndio ya kwanza, yani inabidi ya kwanza na ya muhimu zaidi. Carousel ni kwamba unaweza kuweka tangazo kwa mfano. So unaona hapa inaonyesha kuna picha tatu, yani kuna image tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. So hapo unachotaka kufanya unaweza ukatoa hizi image, ya tutoe mfano moja, alafu add picha nyingine hapa. So ukatengeneza labda after na before. Unaona mimi hivi. So hapa niki scroll down hivi, hapa unaona imeonyesha hizi ni image ambazo ziko kwenye page yangu, ndio zinatokea hapa. Nikitaka kwenda kwenye Instagram, hizi niangalie image ambazo ziko kwenye Instagram, then nasogeza hivi, nakuja hapa imeandikwa Instagram. So nikifungua hapo Instagram, nitaona image zote ambazo kwenye Instagram. Ah, sorry, hapa sikushare image. Hakuna image ambayo iko kwenye Instagram. So ngoja. Hapa bahati mbaya sikushare image yote kwenye Instagram ndio maana. So unachokifanya sikushare image ikaja na huku kwenye Facebook. So cha muhimu ni kwamba ukishafika hapo unaona hizi image. So kuna page image hizi ni kwenye ambapo image ziko kwenye page yangu. Ukiona page imeandikwa hivi, ujue hiyo image ina low resolution, ndio maana inaandika maneno haya hapa. Na nimeonyesha tu ili tujifunze pamoja. So camera roll ni kwamba unaweza ukaangalia picha ambazo ziko kwenye kamera yako, yani gallery yako. Umeshatengeneza labda picha kwenye Canva kule, unakuja kuiupdate hapa. Au ukasema uka-upload ukajumlisha hapa juu alama ya kujumlisha. Ukaja ukishaweka hapa, then unasema done. Nimejumlisha labda let's say image hii, bonyeza hivi, Nasema done, itajiongeza hapa. Kwa ile image nyingine itakuja kuongezeka hapa. So uta add image hapa zaidi ya moja. So unaona hapa tumeweza ku add image tatu. So baada ya hapo unarudi hapa. Kumbuka ni mfano. Sasa baada ya hapo, baada ya ku add set, kwa hiyo tumesema hatua kwanza tumetengeneza campaign, ya pili tukasema ad set na ya tatu tukasema ad, maana yake tangazo lako liko vipi. Sisi tukachagua carousel, tangazo ambalo litakuwa inaonyesha picha zaidi ya moja. So unaweza ukachagua single picture. Baada ya hapo unabonyeza neno limeandikwa review. Sasa hapa hii hapa review hapa chini hapa, hili neno hapa limeandikwa review. Unabonyeza neno review. Ukibonyeza neno hapa, nikibonyeza sasa hivi review, tangazo langu sasa linaenda kwenye kitu kinachoitwa in review. Kwa mfano nikitoa mfano mzuri ili uweze kunielewa, kule kwenye Instagram ukisha set tangazo lako mpaka mwisho, kubonyeza boost linakwenda kwenye inaenda kwenye review. Yani tangazo lina review, linaangalia je, halijakiuka masharti na policy na sera za Facebook. Kama halijakiuka, then tangazo lako linaruka. Likiruka litaondoka kutoka kwenye in review, litaandika neno linaitwa active. Tangazo litaandika active. Sasa utaliona wapi neno hili limeandikwa active? Utaliona wapi? Utaliona hapa. So huu ni mfano wa kurusha tangazo. Tangazo lako likisharuka, mimi natoka kwa sababu nilikuwa natoa tu mfano. Tangazo lako litatokea hapa sasa. Kwa hiyo litaongezeka tangazo lingine hapa. Litaandika hapa, litaandika neno hii, neno badala ya off litaandika in review. Na likisharuka litaandika neno active. Neno badala ya off litaandikwa neno active. Active. Maana tangazo limeruka, ndio unaanza kusubiri message zako. So hiyo leo ndo tumejifunza namna gani ya kurusha tangazo.
Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupokea tips and tricks mbalimbali.